Mpango ni kukamilisha barabara kutoka Mkange kwenda Makurunge Pwani kule Bagamoyo, na nadhani kuna wataalam tayari wanapitia usanifu ambao kumefanya siku za nyuma kufanya review ya ile design, yani kupitia usanifu wa nyuma kuona namna ya kuhuisha ili hata kama tunapata fedha basi tujue kwa sasa gharama zitakuwaje. Kwa hiyo ni swala ambalo tunaona kwetu ni tunaona mwanga kwamba tunaweza tukaunganisha Tanga mpaka Bagamoyo barabara yote kama kamilika. Na hii barabara iko kwenye mpango wa kujenga barabara zote za Afrika Mashariki kuanzia Kenya kule Mombasa kuja Tanga kwenda Bagamoyo, Dar es Salaam kwenda Kibiti kwenda Lindi mpaka Mtwara. Kwa hiyo ushoroba wote wa pwani uwe na barabara za lami, na kakipande kwetu ambako kalikuwa kamebaki ndo haka kakutoka Tanga kwenda Mkange hadi Makurunge, na tunaona sasa hizi shughuli zinaendelea kufanyika vizuri. Kwa hiyo nadhani kwa watu wa pwani na hasa hususan mkoa wa Tanga fursa ni kubwa, na ndo kwenye barabara sehemu ambako kulikuwa kujafunguka, Mheshimiwa Rais sasa anakufungua. Lakini tumesikia taarifa kutoka kwa wakandarasi ambao kipande kiloti 2 ambao ni daraja la Pangani pamoja na barabara zinazounganisha zenye urefu wa kilomita si chini ya 14 anafanya kazi sawa, lakini kuna mahali wamerekebisha ambapo wamefanya uchelewaji. Kuna barabara ikiwa ipite huku, lakini wanaona hapana, kwa sababu hizi ipite hapa, lakini kuna fidia ambayo inatakiwa ilipo kwa sababu sasa barabara inatoka baadhi ya maeneo ilivyokuwa, lakini nataka pia na mimi nijiridhishe. Ndio maana mmeona tumeenda huku, tumeenda huku kuona kule wanakosema kunakuwa na mabadiliko, lakini pia kumekuwa na nyongeza ya barabara unganishi, yani barabara ambazo zinaunganisha barabara kuu na kwenda kwenye bichi zetu. Kama ana vifaa vyote vinavyotakiwa kuwepo, ama kama hana viwepo vyote ambavyo vinatakiwa viwepo katika hatua hii, lakini wataalam wanaohitajika kwa sababu wako kwenye mkataba wanatakiwa wawepo, na kama wapo basi kuna haja ya kutengeneza utaratibu mpya wa namna ya kufanya kazi masaa yale, na kama ni vibarua maanake kuna namna ama wafanyakazi kuna namna ya kuongeza ili tuweze kwenda kumaliza hiyo kazi kama tulivyokuwa tumeipanga, na hata kama ni muda, maanake muda wa kufanya kazi pia unatakiwa kuongezeka. Kinyume chake, mhandisi mshauri pamoja na TANROADS mkoa na headquarter, kuna haja ya kupitia utendaji kazi wa mkandarasi mwenyewe kuona kama kuna changamoto, make hakuna sababu yoyote kama inaweza kufanya asiwe anaenda kwa kasi inayofuatia. Manake ingekuwa ni fedha tunasema okay, ana changamoto hiyo, lakini kama hiyo changamoto haipo, manake nyinyi kwa maana ya mhandisi mshauri na TANROADS kuna haja ya kuangalia kwa undani nini ana changamoto ili muweze kutatua hizo changamoto.